Shosti, tusemezane.
Leo nataka tuongee sensitive topic ya sexual abuse au sexual harassment. Majority ya wanawake wengi tumepitia sexual abuse na katika umri tofauti, katika umri mdogo zaidi, katika umri unaojitambua, labda wengine mpaka leo wanapitia. Watu wengi wanashindwaga kufunguka, wanawake wengi, kwa sababu inarudigi inaonekana kama it's our fault. Wewe umejipeleka, umemtega, usiungesema, siungekataa. Lakini katika kitu ambacho watu wadada mabinti wadogo wanapitia kwenye sexual harassment ni kutishiwa. At the age of 5 to 10, mtoto ambaye amefanyiwa sexual harassment katika hichi kipindi, either kwa kubakwa, kwa kutomaswa, kwa kushikwa intentionally, kwa kufanyiwa chochote ambacho hakuwa willing nacho, yule mtoto alitishiwa kufanyiwa hivyo. Alitishiwa, alifanyiwa na mtu wa karibu, alifanyiwa na ndugu, jamaa au watu anao yeye aliwaamini wakamfanyia hivyo. Then as you go, ile hofu inakuwa ndani yako. Sawa, unahisi kwamba you deserve to be harassed. You deserve to get that. You deserve that. Umeona? Kwa hiyo inaenda inakuwa driven hata kwenye how do you enjoy the sex? How do you treat the man? Kuna vitu vinakuwa ndani yako, it triggers you every time for your entire life, kwa sababu sexual thing haikuwa friendly wakati inaintroduciwa kwenye maisha yako. Ulibakwa, uliharasiwa. Kwa hiyo unahisi hata huku ukiingia kwenye mahusiano it has to be that way. Huna namna ya kusema hapana kwa sababu hukuwahi kuonyeshwa kwamba unatakiwa kusema hapana. Sawa. Na mtu mwingine anakutana na sexual harassment ukubwani. Kwa nini? Kwa sababu tunaonekana we are very weak. Tunaonekana kwamba hatuwezi kufanya mambo yetu wanawake bila kushikwa mkono. Na the only thing ya kushikwa mkono ni pale ambapo unatakiwa ushikwe sehemu zako za siri, means unatakiwa ujitoe. I mean, either ufanye exchange ya your value na kupata position fulani, ya kupata kitu fulani, ya kukuthaminisha sehemu fulani. Na hiyo inaenda, it's triggers, na inavyokuja haiji kama unataka kufanya au vipi. Muda mwingi wanawake hapana yao haithaminiwi kwenye sexual thing. Hapana yao inaonekana you are cheating with somebody. Hapana yao inaonekana labda sikuridhishi. Hapana yao inaonekana hawana right ya kusema hapana. Muda mwingi watu wengi wamepitia harassment kwa sababu hapana yao haikuwa na sauti, hapana yao haikuthaminiwa, hapana yao ilionekana kama wanataka, hapana yao ilionekana kama ina ndio ndani yao, lakini deep down is not true. Deep down yule mwanamke ameumia, ameumizwa kwenye vitu vingi. Ndio maana hapana yake inaonekana haina nguvu, kwa sababu hapana yake inatoka while it's shaking. Hapana yake inatoka while it has fear. Hapana yake inatoka kwa sababu have been harassed before. Hapana yake inatoka kwa sababu alionyeshwa kila ni kitu sahihi tokea anakuwa. So harassment sexually zipo za aina nyingi. Hususan watu wengi wanajuaga it's only rape. No, hata mtu kukushika tu without your willing, that's sexual harassment. Umeona? Yani willingness, kila kitu chochote kinatakiwa kiwe na willingness, hususan linapokuja swala linalohusu mwili wako. If you are not willing to do it, that is harassment. And please ladies, speak out. Whatever it is you are not comfortable, if hata kama ni relationship, just speak out like, yo, I'm not comfortable today, like, yo, I can't do this, like, hapana. And simamia kwenye hapana yako. Don't be that weak despite vitu ulivyopitia. Don't be weak person despite wounds ulizopitia kwenye maisha yako, because these people, they're gonna treat you whatever they want ili wapate wanachokitaka. So you are the only one ambaye you can rescue yourself for that position. I hope tumeelewana, ladies.